Tatizo la udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 mkoani Singida linatajwa kupungua kutoka asilimia 39 mwaka 2010 hadi asilimia 29 mwaka huu tangu kuanza kwa mradi wa Boresha Lishe ulioanza kutekelezwa katika halmashauri mbili tu za mkoa wa Singida kati ya halmashauri 7. Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Singida Beatus Joaji amesema pindi mradi wa Boresha Lishe utakapofikia tamati, halmashauri zinazonufaika na mradi huo zichukue jukumu la kuendeleza mradi wa Boresha Lishe ambao unatajwa kuwa na matokeo mazuri kwa wananchi.
Tunajua muna tatizo la bajeti. Hebu tafuteni namna ambayo kwenye zile wilaya zilizobakia muone namna ambavyo mnaweza mkapanua mkascale up huo mradi japo kwa kaya chache, ili ziwe chachu kwa kaya zingine ambazo hazitafikiwa.
Baadhi ya watekelezaji wa mradi wa Boresha Lishe mkoani Singida wanasema bado kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kutolewa kwa elimu ya lishe kwa wananchi ili kuondoa tatizo la udumavu linalowakabili watoto wenye umri chini ya miaka 5.
Ni elimu ambayo tuko nayo hapa na tuna serikali hapa, ni kumaanisha pia mradi utaendelea kwa kweli hata bila ufadhili wa WFP ambao pia tumefadhiliwa na EU.
Tumefanikiwa kukarabati jumla ya visima 23 ili kurahisisha umwagiliaji wa bustani za pamoja, yani bustani za jamii zilizoanzishwa na wanufaika katika baadhi ya vijiji.
Manuel Amasi, Azam News, Singida.